Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Petro anasema habari za Yesu wa Nazareti, anaelezea habari za Yesu, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mstari wa 39, na si tu mashahidi wa mambo haya aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua. Angalia maneno anayosema hivi, wakamtundika mtini. 40, huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Kwa anaanza kueleza fakti za wokovu. Alikamatwa, aliteswa, akafa, lakini alifufuka pia na kudhihirika, si tu kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi. Petro anasema ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye. Baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia kwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu walio na hai na wafu. Anahukumu walio hai na wafu. Mstari 43, huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Hicho ndo kitu ambacho kinapatikana katika kumwamini Yesu Kristo.